Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Yaani bado Harmonize bado.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Konde Boy, jeshi, Tumbadi, mwenetu wa faida, Makonde wa kwanza kufika Dar es Salaam akashaini.
Unazungumziaje kwa mara ya kwanza Davido kuikubali albamu ya Harmonize kwamba lile jina tu la Visit Bongo limebeba heshima kubwa sana ya taifa?
Kwanza nizungumzie tu kwanza Harmonize, siku moja nilishakwambia kwamba ni mtu ambaye anafanya mziki kwa lengo la kwenda kimataifa. Afanyi mziki kwa sababu ya Tanzania hapa hapa, kimataifa. Hata ukiangalia majina ya albamu zake anayapa majina ambayo yanabeba dunia. Yaani mjue dunia. Sio unaipa album jina oh, kikulacho, oh, kibega kajamba, oh, aiji. Lakini majina anayozipa tu album zake ni majina makubwa ambayo yanahitaji mtu utulize kichwa ili uelewe ni kwa nini ameapa majina haya. Lengo lake kubwa ni kuivusha Tanzania, kuvusha sanaa yake, kusogeza walioko nyuma kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kukubali Davido amenisaidia mimi nisionekane mnafiki, kwa sababu ningekubali mimi bila kukubali na watu kama hao ningeonekana mimi mnafiki navutia kwa Makonde. Je, na huyo Davido ni Makonde? Sio Makonde. Kilichomgusa ni kitu gani? Anachokifanya Harmonize, tuwe wa kweli, tusiwe wachoyo wa fadhila. Anachokifanya Harmonize, Davido kimemgusa kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana amekiappreciate akaamua kukisupport kwa namna yoyote. Jina la Visit Bongo ni jina la kidunia. Yaani unapoweka kile kitu hata mzungu akija anaenda nacho sawa, akija mchina ataenda nacho sawa, kiyote tukikuja ataenda nacho sawa, anajua kabisa hichi ni kitu gani. Ni jina kubwa la kidunia ambalo limenuiwa kuipandisha Tanzania.
Visit Bongo
limenuiwa kuipandisha Tanzania, kwa sababu mimi naamini hata kwenye hiyo albamu, hata kwenye video zingine zinazokuja, naamini pia kuna vitu utaviona vya kibongobongo ama vya kitanzania kwa ujumla. Lengo ni kuisogeza Tanzania, kwa sababu huyu amezunguka Marekani, wapi wapi, anaviona vitu huko kibao na ana uwezo wa kwenda kufanya video, ana studio za Ulaya huko kibao, anaweza kwenda kurekodi, lakini anaamua kufanya bongo na kuitukuza bongo. Maana yake ni nini? Nyumbani kwanza. Huwezi kwenda ugenini bila kutokea kwako. Kwa hiyo huyu anaheshimu nyumbani, respect yake ni kubwa, inanifanya mpaka mimi nimrespect yeye kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anapoijali Tanzania amekujali na wewe, amenijali na mimi. Anapoenda kuijali Marekani amewajali na wale.
Nimeona wasanii wengi wakubwa wameshangaa kweli kweli, Harmonize amepata akili ya aina gani, kwamba amepata akili ya aina gani kuita albamu yake ya Visit Bongo. Tunaona wasanii kama akina Davido hawajawahi kuachia album na kusema kwamba iitwe Visit Nigeria.
Akili ni sehemu moja ya maisha yako unayoishi mwenyewe. Yaani utakavyozaliwa, jinsi utakavyokuwa unaishi ndivyo utakavyoitengeneza akili yako. Kwa hiyo maisha anayoishi Harmonize toka yuko mdogo mpaka kufikia sasa hivi, hayo maisha ndio yanayomtengenezea akili hiyo. Na kama wakiwa na akili naye zaidi, basi naamini Harmonize atakuwa na akili zaidi ya ili wanaloliwaza leo. Kwa sababu maisha anayoishi anaona mapungufu ya watu, madhaifu, makosa, mema, kula, kushinda njaa, kupata, kukosa, kila kitu anakiona Harmonize. Kwa hiyo hayo hayo maisha ambayo anaishi nayo ndiyo yanayomfanya mpaka akili yake inapanuka, ubongo wake unakuwa uko really 24 hours, ubongo wake unakuwa uko active. Kwa hiyo anakuwa anapata kitu kikubwa sana cha kujua nifanye nini. Anaangalia mapungufu yako, wewe umekosea wapi, yule amekosea wapi, alafu anaenda straight.
Kumbe jamaa anaachia ngoma kwa kuangalia makosa ya wenzake.
Wenzie, na ndio utaratibu wa maisha. Wewe sasa hivi unaweza ukaja ukaweka sofa ndani. Mi baada ya miaka 3 sina hiyo sofa. Ya kwako wewe ukakalia ndani. Mimi nikija baada ya miaka 3 nikatia sofa, basi sofa yangu mimi itakuwa mpya, ya kwako wewe imeshaisha. Lakini wakati wewe umenunua mimi sina, ulinicheka. Lakini wakati wewe unayoileta mimi ni bora. Kwa hiyo Harmonize anaangalia mapungufu ya wenzie, ni sawa wamefanya kama yeye, wamepata mafanikio, wameishi na ustaa wao, lakini yeye anafanya ili mradi sasa azidi pale, kwa kuangalia wakati uliopo na kwa kuhisi pia, kwa kufikiria wakati ujao. Lazima uzingatie kesho yako kwanza, hata kama hujafika. Harmonize anazingatia kesho yake hata kama hajaifika. Ndio maana anapambana hivi unavyomuona. Anaumiza kichwa, mjanja fresh. Kwa hilo mimi nampa big up sana, respect kubwa sana kwa namna moja ama nyingine.
Muda mwingi sana wasanii wa Nigeria wanamkubali Harmonize. Ukiangalia Davido, ukimwangalia Burna Boy, lakini pia ukimwangalia Wizkid, wasanii hawa nguri wa Nigeria wanamkubali sana Harmonize. Unadhani kwa nini wasanii wakubwa wa Nigeria muda mwingi wanazikubali kazi za Harmonize? Wanaona nini kikubwa zaidi?
Maisha yetu yalivyo, tunaweza tukakubalika kwa nyanja tatu nne. Unaweza ukamkubali msanii kwa anachokiimba, unaweza ukamkubali msanii anachokula, unaweza ukamkubali msanii anachovaa, ukamkubali msanii maisha yake. Harmonize wametokea tu kumpokea vizuri Niger kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Harmonize ameanza kupokelewa Niger bado jina lake halijakuwa. Anakuja kukutana na kina Burna Boy. Harmonize sio huyu wa leo. Yaani Harmonize wa leo ndo alitakiwa akutane na kina Burna Boy, akina Davido leo, wakati tayari jina lake limesha trend asilimia kubwa. Lakini ameanza kupokelewa na watu, sio Harmonize wa leo.
Alianza kupokelewa bado
mapema, bado yuko chini. Yaani hata watu kumuongelea walikuwa wanamuongelea kwa kuonekana kama ni mbeleko, yani kwamba labda entertainment iliyopo inayo manage Harmonize labda inatengeneza kiki ya kumpushi, kumbe haiko hivyo, kwamba Naija yenyewe imempokea Harmonize mapema kwa kumuelewa kile anachokifanya, na wao wakaona kwa jicho pana kwamba huyu anakoelekea ni kukubwa, anafiti upande wao. Kwa hiyo wewe piga ua garagaza, huwezi kuizuia Nigeria kumkubali Harmonize, hilo ni ngumu. Kasage, kajambe, kapikite, kaloge, kafanye chochote, huwezi kuwazuia wa Nigeria kumkubali Harmonize. Wamempokea kwa mapenzi kama walivyokampokea marehemu kaka yetu mwigizaji Steven Kanumba, Mungu amlaze pema. Kitu kikishapokelewa hakina namna, ni sawa sana mpenzi akikupenda, awe mwanaume awe mwanamke, akipenda tu kelele zote zinaingia huku zinatokea huku, mapenzi yanaendelea. Kwa hiyo kuna vitu viko automatically viko hivyo hivyo, ukisema uvifuatilie utapoteza muda wa kufanya mambo yako, inabidi uvisapoti, ndipo utaona unapata muda wa kufanya mambo yako. Sio Davido tu, Harmonize anakubalika Nigeria, sio kwa wasanii tu, hata kwa mashabiki, hata kwa jamii anakubalika, yani haina kipingamizi. Ukweli uko hivyo.
Nadhani hii ni mara ya pili sasa Davido kumkubali Harmonize. Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ya Single Again, tuliona Davido na mke wake yule walishawahi kuicheza nyimbo ya Single Again ya Harmonize, lakini pia P Square na yeye alicheza Single Again ya Harmonize. Davido amerudia mara ya pili. Kuna nini kikubwa?
Yaani sijui hata nielezeje, maana itaonekana sasa kama namsifia mtu, lakini acha nisifie kwa sababu amefanya kitu kizuri. Nyimbo Single Again ni nyimbo ambayo mpaka leo inasumbua duniani. Single Again mpaka leo. Harmonize ana albamu ya 4 ameiachia jana, lakini Single Again haipo kwenye albamu ya 4, ila ni nyimbo ambayo inasumbua duniani mpaka leo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Davido kurudi kuikubali Single Again kwa mara ya pili ni sawasawa na mimi ninavyoendelea kuisikiliza Single Again Ghetto. Sio mara ya pili, hata iwe mara 100 nitaendelea kuisikiliza kwa sababu ni nyimbo kali, ni nyimbo kali, ni ngoma kali kali na zaidi ya kali, zaidi ya wakali. Kwa hiyo Davido ameshaona hichi kitu ni kikali kiasi gani, kwa maana akimuishi utamu. Yaani kuna kitu utamu hauishi, unazoea, ukishaona kinataka kukata utamu wake unashangaa utamu unakuja tena. Kwa hiyo yeye kadri kazi zinavyoachiwa na mazingira ya wasanii wengine, Davido bado anaona ubora huko hapa. Kwa hiyo hata akirudia kwa mara ya tatu, hata akataka kuifanyia remix, usishangae, kwa sababu Single Again ni nyimbo ambayo mpaka kesho inasumbua hapa duniani, na sifikiri kama Harmonize atakuja kunipigia ngoma kali kali ikaenda viral zaidi ya Single Again. Ila kaa ukijua afeli afaulu, Single Again imemfikisha. Afeli kufanya ngoma kali, afaulu kufanya ngoma kali, Single Again imemfikisha na imeshampa heshima na imeonyesha dunia kwamba huyu mtu ana kitu gani. Sehemu ya mapungufu ni sehemu ya kawaida kwa mwanadamu, Kwa hiyo Davido, P Square, Burna Boy, sijui nani nani, hao swala la kuikubali Single Again sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne, wataikubali tu hata ipite miaka 10, kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda sana viral.
au sio?
Ukweli uko hivyo, haupingiki.
Kibega anazidi kutema nondo ndani ya PTV Tanzania.
Yaani ukweli uko hivyo, haupingiki. Wewe ukipinga Single Again, we una majungu yako tu. Bora ungenitajia nyimbo nyingine, sio kwa Single Again. Bora ungeniambia kwanza ninachokitaka hapa sasa nione hiyo Single Again sasa Davido anaifanya peke yake kupitia beat hiyo hiyo ya Single Again. Alafu niisikie tu pale sign ya ndugu yangu pale. Yeah. Niisikie tu pale Davido aifanye peke yake. Alafu maisha mengine endelee. Ndipo atajua kabisa kwamba Single Again ni nyimbo ya dunia. Single Again ni nyimbo ya dunia. Kuna lugha mle ya kidunia, ya kibiashara, style iliyoimbwa ya kidunia, ya kisasa, beat iliyotumiwa ni ya kileo, mziki uko kileo, msanii wa kileo, iko hivi.
Single again. Na itasumbua bado bado tu bado bado.
Kwa kumalizia malizia, nadhani muda wetu kidogo, muda wetu kama unatutupa mkono hivi.
Yes.
Harmonize kwa hapa alipofika unampa nafasi ya ngapi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Hili swali huwa napenda kuliuliza kila siku kwa sababu mambo huwa yanabadilika. Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Tukija ndani sasa hivi Harmonize ni namba 1. Yani haina kipingamizi, haina nongwa, haina fitina. Yani tunapozungumzia mziki sasa hivi, tunapozungumzia Tanzania, namba 1 Harmonize Konde Gang. Yeye ndo namba 1. Tutake tusitake. Hata sasa hivi uniweke kwenye redio nisome top 20 zangu, basi namba 1 atakaa yeye. Hata unipe top 5 nisome 5 zangu, namba 1 atakuwa yeye. Hata unipe top 3 basi tatu yangu mimi, namba 1 atakuwa yeye. Hata ukiniambia nitaje 2, namba 1.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Yaani bado Harmonize bado.
Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Konde Boy, jeshi, Tumbadi, mwenetu wa faida, Makonde wa kwanza kufika Dar es Salaam akashaini.